Kamati ya uchunguzi iliyoundwa kuchunguza mambo kadhaa yaliyolalamikiwa na wananchi mbele ya Waziri Mkuu imewatia hatiani watumishi wane wa hospitali ya wilaya hiyo ambao wanatuhumiwa kuwatoza fedha na kuwadai rushwa wajawazito wanaokwenda kujifungua katika hospitali hiyo. Akizungumza na watumishi wa halmashauri ya wilaya hiyo, mkuu wa wilaya ya Iramba Suleiman Mwenda amesema kamati ya uchunguzi imebaini kuwa watumishi hao wamekuwa wakiwatoza fedha wajawazito, kuwaomba rushwa, nguo na kuwalipisha gharama za huduma nyingine kinyume cha taratibu. Watumishi wanaotuhumiwa kuwaomba rushwa wajawazito ni Mhoja Mpenda, Lisa Ngwesheni, Margaret Dilu na Peter Bonventure.
Mheshimiwa Waziri Mkuu katika hotuba yake ambayo ameitoa kwenye meza hii siku ya Jumamosi akatuelekeza, akanielekeza mimi kama mkuu wa wilaya na msimamizi mkuu wa shughuli za serikali na maendeleo kwa ujumla katika wilaya hii, lakini na mkurugenzi wa halmashauri ya Iramba tuchukue hatua juu ya yale ambayo yamelalamikiwa katika mabango hayo. Sasa kwenye mabango yale ambayo yalibebwa na wananchi pale Busigire, mabango matatu yalikuwa yakieleza kwamba akina mama wanapoenda kujifungua katika hospitali yetu ya wilaya wamekuwa wakiomba fedha, na tukaagiza vyombo vyetu waende wakajiridhishe juu ya tuhuma hizo ambazo wenzetu walikuwa wanatuhumiwa, watumishi wenzetu wa hospitali ya wilaya. Na baada ya kufanyika uchunguzi, kushirikiana na wenzetu wa halmashauri, tukaweza kuthibitisha kwamba tuhuma hizo ni za kweli. Tumethibitika kwamba wako wenzetu, watumishi wenzetu wanne wamekuwa na tabia hizo za kujihusisha na tabia ya kuomba fedha.
Aidha, kamati hiyo pia imeanza kuwachukulia hatua watumishi 23 wa halmashauri ya wilaya Iramba ambao ni kati ya 52 wanaotuhumiwa kukusanya mapato zaidi ya milioni 300 na kushindwa kuziingiza kwenye mfumo wa mapato wa halmashauri.
Tulipokutana kwenye ukumbi huu, wakati anazungumza na watumishi, liliibuka swala la defaulters, watu ambao wamefanya mapato. Tulikuwa na mapato ambayo yamekusanywa takriban ya shilingi milioni 353 ambayo hayakuingizwa katika mfumo, na kwa maana fedha hii bado ipo kwa walioikusanya. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu alinikabidhi orodha ile, alikabidhi mkurugenzi mbele yenu mkishuhudia, nikakabidhiwa mimi na mimi nikakabidhi vyombo ambavyo ninavisimamia na ninaviongoza katika wilaya hii waifanyie kazi, waniletee mrejesho ili tuchukue hatua na tutekeleze maagizo halali kabisa ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Media.